Kuelekea mchezo mkubwa wa mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika wa kuwania kufuzu hatua ya makundi katika michuano hiyo kati ya Club de Africain ya Tunisia pamoja na Yanga. Kama ilivyo kawaida yetu, leo tunakuja na nyota watano hatari zaidi wa Club Africain, hasa katika ardhi ya nyumbani wanapocheza katika uwanja wao. Kupitia mchezo wa awali uliofanyika Benjamin Mkapa, ambapo Yanga ilishindwa kupata bao na mchezo kumalizika bila ya mabao, maana yake ni kwamba kule nchini Tunisia Club Africain watahitaji kushinda tu mchezo wao ili waweze kusonga hatua inayofuata, huku Yanga wao wakihitaji aidha sare ya mabao au ushindi. Sasa kwa maana hiyo, kuelekea mchezo huo tutakuwa tukiangazia zaidi nyota hatari zaidi hasa kwenye idara ya ushambuliaji, kwani Yanga wategemee kwenda kushambuliwa. Ila kabla hatujaendelea, ningeomba kwanza ufanye kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Pia usiache kuniandikia maoni yako kama unavutiwa na uchambuzi wangu. Club Africain imepanga kufanya vizuri kwenye michuano yote, hivyo waliimarisha timu yao kwa kuleta wachezaji wengi bora katika kila eneo. Ila leo tutaangalia zaidi eneo la ushambuliaji kwa kuwagusia nyota kadhaa wanaounda safu hiyo ya ushambuliaji. Wa kwanza ni bwana mdogo Hamdi Labid. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 20 amekuzwa na kituo cha watoto cha Africain chini ya miaka 20 na kupandishwa katika kikosi cha kwanza mwaka 2021. Nyota huyu mwenye kipaji anacheza zaidi kama mshambuliaji wa kati, na miongoni mwa vitu vinavyowashangaza wadau wengi wa soka nchini Tunisia ni pamoja na uwezo mkubwa wa nyota huyo katika kufunga mabao, hasa mipira ya vichwa. Anaweza kufunga katika pembe nyembamba au kwa lugha nyingine ni tight angle. Mbali na hivyo, ana kasi na ana uwezo mkubwa wa kufanya mikimbio nyuma ya mgongo wa walinzi. Nyota huyo ni miongoni mwa nyota wanaounda timu ya taifa ya Tunisia chini ya miaka 20 na miaka 23. Huyu anashika namba 1 katika orodha ya leo katika nyota wa kuchungwa zaidi. Wa pili ni Mahamadou Amadou Sabo. Nyota huyu mwenye asili ya Niger ana miaka 22, anacheza kama kiungo mshambuliaji wa kati nyuma ya mshambuliaji wa kati. Alipita katika klabu ya Athletic Birzatun kabla ya kujiunga na miamba hiyo. Nikuibie tu siri, mipango yote ya ushambuliaji huanzia kwa nyota huyu kwanza. Yaani ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu, kufunga, kutengeneza nafasi na kutoa pasi za mabao. Mahamadou Sabo pia anajua vyema kutawala eneo lake la kiungo wa juu, kwani usambazaji wake wa mipira maeneo yenye nafasi ni mkubwa. Kabla ya kujiunga na Africain, Mahamadou Sabo alifunga mabao 6 na kutoa pasi 8 za mabao, huku akitengeneza nafasi 46 za kufunga na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa kigeni kucheza katika ligi ya Tunisia msimu wa 2019-20, wakati huo akiwa na miaka 20. Uwezo wake mkubwa wa kuficha mpira, kupiga vyenga na kutengeneza nafasi unaweza kuwa tatizo kwa Yanga, na wasipokuwa makini anaweza kuwa mwiba mkali sana kwao. Watatu ni Mohamed Ali Amri. Huyu ni mshambuliaji wa kati mwenye miaka 26. Nyota huyu ambaye ni zao la Etoile du Sahel, ambayo ndiyo klabu iliyovumbua kipaji chake na kumkuza, amepita katika vilabu kadhaa vya nchini Tunisia kabla ya kujiunga na Africain msimu uliopita. Ali Amri anamudu kucheza kama mshambuliaji wa pembeni, pia kama mshambuliaji wa kati. Nyota huyu ana umbo kubwa, mrefu na ana nguvu. Mara nyingi Africain hupenda kumtumia kama mshambuliaji wa kulengwa, yani target man, kwani ana uwezo mkubwa wa kumudu walinzi kuanzia wawili, kukaa na mpira na kucheza na wachezaji wenzake katika wale nyota wanne wanaoshambulia katika mfumo wa 4-2-4. Anapiga mashuti ya mbali, anaweza pia kupiga vichwa. Pia sifa yake kubwa ni pamoja na kufunga akiwa katika mazingira magumu. Aliwahi kuwafunga Club Africain wakati akitumikia US Monastir na kuwafanya Africain kuvutiwa na kuamua kumsajili. Wanne ni Zahor Dawadi. Huyu ni nyota mzoefu kwenye kikosi cha Club Africain akiwa na umri wa miaka 34.
Anacheza zaidi kama mshambuliaji wa kushoto ambapo kwa asilimia kubwa ndipo Africain hupendelea kupatumia kushambulia. Zuhair ni nyota hatari sana hasa kwenye mipira ya kutenga. Ana uwezo mkubwa wa kuweka kambani aina hiyo ya mipira. Pia ni mpigaji mzuri tu wa nje ya 18. Pia ni mzuri kwenye kukabiliana na walinzi. Nyota huyu aliwahi kucheza soka nchini Ufaransa mwaka 2013 katika klabu ya Evian Grand Geneve FC ambayo kwa sasa inashiriki ligi daraja la 4. Nyota huyo pia ni wa kuchungwa hasa katika mipira ya kutenga. Na watano ambaye anatufungia orodha ya leo ni Ahmed Khalil. Huyu ni kiungo mkabaji mzuri sana. Kwa sasa ana miaka 27. Ahmed Khalil ni miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Tunisia. Nyota huyo ni mchezaji mzuri sana, kwani licha ya kwamba ni kiungo mkabaji lakini ana mchango mkubwa sana kwenye kushambulia, hasa mipira ya hewani inayotokana na mipira ya kutenga. Jamaa anafunga sana aina hiyo ya mipira. Mbali na hivyo pia ni mpigaji mzuri sana wa mashuti ya mbali ambayo mara kadhaa huzaa mabao au mlinda mlango kupangua na kurudi ndani kwa wachezaji wenzake kumalizia. Pia ana ufundi mwingi akiwa na mpira mguuni. Ana kasi na ni mpigaji mzuri sana wa pasi za kwenda mbele. Wakati wa kushambulia, Khalil huungana na washambuliaji wake ili kutengeneza idadi ya wachezaji wengi wa kushambulia. Ndio maana haishangazi kuona Khalil ameshafunga mabao matatu akiwa ndani ya boksi la timu pinzani licha ya kwamba yeye ni kiungo mkabaji. Sasa una lolote la kuwashauri viongozi wa Yanga juu ya miamba hii? Naomba niandikie hapo chini. Mbali na hivyo, usiache kusubscribe. Asante.